Tuko na Ada na leo ni siku yake muhimu sana. Leo ni birthday yako Ada. Kwanza happy birthday.
Asante sana.
Unafikisha miaka mingapi?
Miaka kadhaa katika maisha.
Katika maisha miaka kadhaa. Mbona mnapenda sana kuficha umri wasanii?
Hamna, kila mtu ana sababu yake. Maisha ni siri, unajua eh? So kila kitu huwezi kukiweka kukianika kwa watu. Vita ni kubwa sana katika haya maisha. Kwa hiyo kila mtu lazima abaki na vitu vyake personal. Yeah.
Sawa. Tuko na Coco ni ngoma ambayo umetoka kuizindua hivi karibuni, lakini pia ni kazi yako ya pili kufanya na Kayumba. Tuanzie kwanza, kwa nini Kayumba?
Kayumba ni kama wasanii wengine, lakini utofauti mwingine upo kwa sababu ni kijana ambaye niko naye muda mrefu na ni mdogo wangu na ni msanii mwenzangu pia. So ni watu ambao tuna chemistry ambazo zimeshikana sana, hata tukifanya kitu kinaonekana na watu huwa wanakishambulia kwa pamoja. So mara nyingi huwa tunapendaga kufanyaga hivyo. Yeah.
Ndio. Sawa, wewe ni brother kwa Kayumba, tunaelewa umetangulia kwenye mziki kabla yake, si ndio?
Yeah.
Kufanya kazi na msanii ambaye tayari umeshatangulia kwenye mziki, lakini pia anakuwa kama ana vitu fulani hivi ambavyo unaweza kusema mbona kama kwenye game kitambo, hiyo inakaaje?
Yeah. Hamna, yaani unajua maisha ni bahati. Unaweza ukasema kwamba ukamsaidia mtu fulani au ukafanya ukawa mtu fulani wa zamani, lakini wadogo wakakutangulia kwa sababu moja. Kila mtu ana bahati yake, na inawezekana pia Mungu inawezekana akakuwekea kwenye target nyingine au akakwambia bado kwanza muda wako. So mimi kwa mimi siwezi kuona ni ajabu au kuona kwamba ni kwa nini imekuwa hivi. Mimi naona kwangu ni furaha na ni bahati pia, kwa sababu siwezi kujua mbele yangu kuna kitu gani ambacho kipo kikubwa na kitaweza kunipa mafanikio makubwa na yenye baraka pia. Yeah.
Sawa. Ulitoa ngoma na katikati hapo ukawa kimya kidogo. Ada alipotelea wapi? Au nini kilimpoteza Ada hapo katikati?
Majukumu tu ya hapa na pale, si unajua mafamilia na sisi tushakuwa mababa, unajua sometimes mafamilia yanakuwa hivi na vile, kuna muda unaona bora watu stop huku ufanye hiki. Yeah. Lakini bado nipo.
Sio kama tulitulia tuone kwanza upepo unaendaje.
Issue sio upepo. Upepo upogo tu, kwa sababu mimi naamini kama ni upepo, kuna wasanii ambao wengi ambao mimi walianza, lakini mwisho wa siku mpaka leo bado wapo. Kwamba ina maana kwamba alikuwa anaangalia upepo. Issue sio upepo, issue kwamba wewe maisha yako umeyatengenezaje. Kuna majukumu mengine yanaingilia kati sometimes hadi kwenye kazi kunakuwa kuna legalega. Mimi naamini kwamba kwa mtu ambaye anajua kuhusu issue ya utafutaji anaelewa hichi ambacho ninachokiongea, kwamba watu wengi ishawakuta sana kwamba kuna muda majukumu ya familia yanafanya hapa majukumu ya utafutaji yana drop. Kwa ni hivyo tu.
Ukizungumzia Coco, Coco imebeba nini ndani yake?
Koko amebeba mapenzi. Mapenzi ambayo yametoka hapa kwenye moyo.
Kwenye moyo.
Yeah. Koko ni kitu fulani ambacho ni jina ambalo lina nchi kama mbili tatu hivi ambazo zinahusiana, lakini zaidi limebeba ni kitu upendo. Yeah.
Okay. Ada akashakuza na mapenzi.
Hiyo ni kawaida kwa mwanadamu yoyote, vitu kama hivyo lazima vimkute. Huwezi, wenyewe wasemaga kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. So hata dhahabu pia haiwezi kung'aa au kuonekana bora bila kupita kwenye moto. Ni vitu vya kawaida hivyo.
Okay. Ishaitokea ukaumizwa kabisa na mapenzi mpaka ukaandika ngoma studio?
Yeah. Yeah. Japo bado sijaachia, lakini nafikiri siku za mbeleni hapo watu watajiuliza imekuwaje, mbona hivi, mbona kama nalia sana. Kingine pia hata uimbaji wangu mimi pia katika ngoma zangu ukinisikiliza, kwa nini sifanyi ngoma za kubang na nini na nini? Ni kitu ambacho mimi mapenzi kwangu mimi ni yapo kwenye maisha yangu. Mimi nahusudu sana mapenzi kuliko kitu chochote, kuliko starehe yoyote. Kwa hiyo yani ndio maana unakuta hata kwenye uimbaji pia nakuwa niko hivi sana. Kwenye utaratibu, mapenzi fulani hivi, kuumizwa, kubembeleza, ndio maisha yangu kwa ujumla.
Ndio. Tunapita kidogo kwa mtaalamu kubusti kazi ziende.
Hapana, ni Mungu tu. Sometimes unamuomba Mungu sana, unajua japo kuna wengine wapo wanafanya hizo mishe, lakini kwangu mimi naamini sana Mungu. Unajua ukimkabidhi sana Mungu kila kitu chako, sidhani kama anaweza akakuacha Ukateseka, ni ngumu sana. Japo kwa utaratibu, lakini utaratibu ule ni anaofanya kwa makusudi kukupima wewe imani yako kweli, unamtegemea yeye au unamjaribu. So mimi kwangu mimi, sisemei kwa wengine, kwangu mimi naamini sana Mungu kuliko kitu chochote.
Kiki ina nafasi kwenye muziki wako? Kiki.
Sidhani kama kuna ina nafasi kwenye maisha yangu ya muziki. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi muda nikishafanya hicho kitu. Lakini mpaka leo nafanya muziki. Muziki wangu ndio utakanifanya mimi watu wanijue na nipate pesa. Mpaka sasa hivi naishi kwa sababu ya muziki wangu. Sifanyi kiki, sifanyi chochote, niko hivyo. Wanaonijua wananijua. Mimi ni star wa mastar, hata kama kuna wengine hawanijui, lakini mastar wananijua mimi ni nani. So siwezi kulazimisha sana mpaka nifanye kiki ndo ile iwe hivyo, hapana.
Kuna wasanii wengi, especially wasanii wakubwa sasa hivi ndio umekuwa mchezo wao wa kufanya kiki ili kazi zao ziende.
Yeah.
Wewe kama msanii, hii kwako unaizungumziaje?
Kila mtu ana principles zake kwenye maisha ya utafutaji na maisha yake binafsi. So kila mtu ana maamuzi yake. Siwezi mimi kuongelea maisha ya mtu mwingine ambaye ameshaamini kwenye hiki, mimi siamini hicho. Kwa mimi kila mtu anakaa kwenye upande wake, na mimi nakaa kwangu na yeye anakaa kwake. So yeye kama anafanya hivyo sawa. Mimi naamini hata wewe mwenyewe pia una principles zako kwenye maisha yako. Kwa mtu mwingine akikuingizia vitu vyako tofauti, unamkatalia, unamwambia mimi huko sipo, mimi kwangu huko. Yeah.
Kumekuwa na zile bifu ambazo zinaishi, bifu za wasanii kwa wasanii, bifu ambazo zinaishi kiasi kwamba zinafanya muziki kwa namna fulani hivi utengeneze ramani nyingine kwa upande wa Ada. Hii imekaa.
Yeah. Mimi siamini kwenye bifu pia, maana bifu pia ni swala la kiki pia, tuseme kama ni kiki. Bifu zinaweza zikakuongezea mashabiki na nyingine zikakupunguzia mashabiki, lakini zaidi inakuletea tu hasara. Sababu ili ufanikiwe lazima uwe na watu. Watu ndo wanaamua kukusupport wewe kwa sababu ya wewe jinsi ambavyo unavyoishi nao. Kama mimi leo hii nikikwambia mimi ni star wa mastar, kwa sababu leo hii mimi nimefanya jambo langu, nimefanya nyumbani tu mtaani kwangu hapa kama unavyoona. Lakini angalia watu wanaokuja. Kwa sababu gani? Sina bifu na mtu. Kila mtu anakuja kwa upendo wake.
Ndio.
Ni upendo tu. Si kusema kwamba nimewalazimisha au nimefanyaje. Ni upendo kuona kwamba da Ada ni mtu fulani ambaye yuko amenyooka. Inawezekana, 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 inawezekana. So mimi sidhani kama kwenye beef pia inaweza ikasaidia kufanya wewe ukakua kwenye muziki. Sijui kwa wengine, ni kwa mimi hapana.
Mlipotoa ngoma na Kayumba hapo katikati hapo mkawa kama hatuwaoni mkiwa pamoja. Watu watengeneza maneno, huenda labda Ada na Kayumba kuna jambo limetokea kati yao, ndio maana wakawa wako kimya ama hatukuwaona kuwa pamoja, lakini baadaye tena tukaona kwenye Koko. Ni kweli hapo katikati mlikuwa hamko sawa na Kayumba?
Hapana, mimi ni mdogo wangu na tabaki kuwa mdogo wangu. Na ni msanii mwenzangu pia. Hakuna ugomvi wowote, hakuna chochote kilichotokea. Mimi naamini kwamba ni kwenye majukumu tu, kwa sababu kila mtu ana majukumu yake. Kuna muda hata kama mdogo wako mwenyewe, kuna muda yeye mwenyewe na familia yake anakuwa yuko busy na mipango yake na mifumo yake pia. Kwa mimi na mifumo yangu na yeye na mifumo yake. Kuna muda lazima tutengane. Kuna muda ukishafika sasa tunarudiana. Vipi? Shwari shwari, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Iko hivyo. Lakini mimi naamini kwamba ilikuwa ni kwenye utafutaji tu na majukumu ya hapa na pale.
Sawa. Kumaliza tu, tunamwambiaje sasa shabiki ambaye anatamani kuipata ngoma yako ya Koko?
Bwana, ngoma ya Koko imetoka, nafikiri ina wiki sasa. Kama hujaisikiliza, ingia kwenye akaunti zangu za YouTube, za digital platform zote kwa ujumla. Ukiandika tu ADDAH unakutana na Ada. Ukiandika Koko unakutana naye. So mimi naomba tu msupport kazi zangu kwa sababu nimerudi tena kwa awamu ya pili. Nawahakikishia kuwapa ngoma nyingi sana nzuri na project kali. Yeah.
Unaija utapotea tena Ada?
Hapana.
Ndio umekuwa mwendelezo.
Yaani ndo nimerudi, ndo muendelezo. Mimi naamini hii interview itakuwa ni kama kumbukumbu. Yeah.
Sawa bwana, shukrani sana brother.
Yeah, asante.